Watu wanaoishi na laana. Mtu wa kwanza ambaye anaishi na laana ya Mungu na Allah hampendi ni muuaji. Waman yaktul mu'mina, yeyote yule atakayemuua Muislamu, hata Muislamu hata mtu mwingine, fajazauhu jahannam, malipo yake ni motoni, khalidan fiha, hatotoka humo. Waghadiba Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu amemkasirikia mtu huyu, walaanahu, na amemlani, wa a'adda lahu adhaban adhiman, amemwandalia adhabu adhim. Watu leo wanauana kwa ajili ya mirathi, mirathi tu, mtu na ndugu yake wanauana, kwa nini sibaki na nyumba hizi mbili? Mtu wa pili ambaye anaishi na laana ni katika watu ambao sasa saa hizi wanatetewa. Wako watu wanasimama kwenye vyombo wanatetea mapenzi ya wanamume kwa wanamume. Tena mtu alivyo mwehu anasema ni haki yake, kwa nini usianze kwa ndugu zako? Na vyombo vya habari watu kama hapa hawa wanapewa nafasi wazungumze, washawishi umma. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema sab'atun, watu wa aina saba, la'anahumullah, Mungu amealana, fawqa sab'a samawat, warajada la'nati likulli wahid thalatha mara, akatia laana hiyo akairudia mara tatu kila jambo hilo. Mal'unin man ata rajulan rajulan, amelaaniwa anayemwingilia mwanaume mwenzake. Tena kwenye hadithi hii riwaya nyingine ikasema mal'unun man ata mra'atahu fi duburiha, Allah amemlani anayemwingilia mkewe ambako Mungu hakumwelekeza. Utapata nini huko kama si maradhi? Ukifa hivyo huna swala wala una zaka wala una hija, unakwenda motoni. Mtu wa tatu, laana Rasulullah sallallahu wasallam man aqa walidayhi, Mwenyezi Mungu amemlani anayewaasi wazazi wake wawili. Dunia ya leo ni ajabu sana. Ziko nchi huko mzazi anaweza kapelekwa mahakamani wakati wote. Katika madhambi makubwa ambayo hayawezi kumtoa motoni ni mtu amekufa amewasha wazazi wake wawili. Sheria imekataza hata kumtukana mzazi wa mwenzako. Sheria inasema umemtukana mama yako. Wallahi sio maisha hayo. Huyu mama unamfanyia hivyo, ingekufanyia khiana wewe ungekuwa. Unafika chakula ni kidogo, baba na mama sema wapo watoto wale, si tulale tutakula kesho. Ni wewe kukaa hujui baba yako anakula nini wala mama yako anakula nini. Mama akija nyumbani unamwona mtu hana raha kabisa. Huyu mzazi wako bwana. Mwingine anafika pahala hata hawezi kumleta kwa wageni awasalimie. Wallahi ukiwa bado na mzazi wako shukuru. Sisi wengine wazazi wetu tumeshakufa tunaumia. Mama yako au baba yako anakufa huko nyumba ya kupanga, leo unapata nyumba yako unafikiria baba yako angelikuweko na mama yako, unaumia. Alafu unapata fursa kama huu ni mlango katika milango ya pepo, ni mlango katika milango ya pepo, usiufunge. Allah anasema intashtanibu kabaira ma tunhauna anhu, kama mtajiepusha madhambi makubwa tuliyokatazeni, nukaffiru ankum sayiatikum, madhambi madogo tutakusameheni, wanudkhilkum mudkhalan karim, tutakuingizeni katika pepo mkiwa ni watukufu, kama mmejiepusha na kabairu, madhambi makubwa haya, madhambi yenye laana.